Majina naitwa Richard Kilonzo, upcoming MCA Kayole South. Masuala yenye nataka kuongelea si masuala ya national politics. Nataka kuongelea shida zenye zinaingia zinatupata sisi hapa Kayole South. Na sana sana nataka kuongelesha governor. Mr. Sakaja, governor wetu wa Nairobi. Kuna kazi na ulipatiana hapo ukapatia the sitting MCA ya kufungua sewage. Hiyo sewage imekuwa ikisumbua watu wengi wa Kayole South na sasa pande ya ACK, Kioi na hapa 17. Hizo mipakani. Watu wa hapa Masimba wanaumia sana na hizo sewage. Ile kazi ulipeana pale ya sewage itengenezwe, hiyo sewage ilitengenezwa na mtu mwenye ambaye hakuwa professional, ndio maana ina block. Na wakati kunanyesha inakuwa hizo manyumba zenye zinatoka hizo sewage zina overflow hiyo uchafu. Tafadhali naomba kama inawezekana, Mr. Sakaja, gavana wa Nairobi, uweze kurudisha tena hiyo mradi, wakaaji wa Kayole waweze kufanyiwa nini, waweze kutengenezewa sewage zao vizuri kama itawezekana, kwa maana hiyo sewage ilitengenezwa vibaya. Secondly, nataka kusema hivi kuhusu mambo ya maji ya watu wa Kayole South. Watu wa Kayole South hawapati maji, wanapata maji na masaa only 3 hours na maji inafungwa. Tunauliza hivi, na mvua inanyesha karibu kwa wiki mara mbili, kwa nini watu wanapatiwa rationing ya hours ya maji? Tafadhali Mr. Sakaja, tunataka uangalie maneno na uangalie watu wa Kayole South kwa maana wanalia sana. Ingine, wewe ni gavana wetu, na ukiwa gavana wetu ulitutembelea hapa Kayole Central, na wakati ulitembea haukujua unakuja kufanya nini, kwa sababu ulikuja kwa one tribe, na sisi tuko hapa tribe kama 20 na kitu, lakini hukutujali sisi wengine wenye haukututembelea. Tunakuomba ukae chini na uweze kufikiria vile utakuja na ututembelee na usikie shida zetu, kwa maana ulikuja na ukasikia shida ya one tribe. Kuna wamama wengi sana wako na vikundi vyenye ulikuja kuchangia hapa Mwangaza Primary School. Ukiongea kuna vikundi zaidi ya 27 zenye tunajua sana, na hawa mama wanakulilia. Kama mimi mwakilishi wao wenye wamenichagua, naomba uweze kuja ama utume mwakilishi wako na nitaweza kufikishia hizo certificate za hawa mama. Ile ingine ni mambo ya security. Kuna mataa tunauliza huku kwa street, tunaambiwa wewe, hizo ni za governor, hizo ni mambo za governor, na tunasema kama ni mambo ya governor tutakutafuta, but upatikani. Umewekewa barriers, uko na barriers hata kupita rais. Afadhali nikatafute President Ruto kuliko kutafuta wewe Sakaja. Barriers zenye umetuwekea kufikia imekuwa ngumu sana kukuona, na sisi ndio watu tuko ground, na sisi ndio tunaelewa hii ground venye iko, na wewe ni mtu wa ground. So kama unaweza sikia sauti yangu, tafadhali, uko na marafiki zangu wako karibu na wewe, waulize mimi ni nani, then message yangu nafikiria itakufikia vizuri. Ile masuala ingine nataka kuongelesha watu wa Kayole South. Watu wa Kayole South, bado registration inaendelea ya IEBC. Na waomba kabisa zidi kuregister. Kama kuna mtoto hajaregister, uregister. Ukiona mtu hajaregister, enda pale kwa DO uregister, ndio tuweze kuwa na ile idadi mzuri ya kupiga kura, ndio tutakapofika wakati wa kupiga hiyo kura uchague kiongozi mwenye wewe utaona ana busara na ana hekima kwa kukuongoza. Nafika tu hapo, asanteni.